Hii mafi yenye mnajipaka mmetoa wapi?
Si choo iko ndugu yangu huko, unachota na ndoo unajipaka. Ndugu yangu ni reality. Niligonga ngoni gari nikienda operation tatu, niko na chuma hapa, niko na chuma hapa, hii mguu huku imeshonwa na waya. Pande hii hapa kwa ankle kuna borot. Sasa ndugu yangu mimi nilikuwa napigia best yangu Gregory simu huko Isiolo. Wale wa jamaa walianza kuinterest, sijui walifikiria mimi ni Alshabab ama mimi ni nini ndugu yangu. Sasa wakanizimia simu, mimi niko tu hivyo. Kuanzia nikiwa hiyo miaka 12, nikakaa mpaka miaka 16, nikapatana na watu wengine wa Undugu Society. Wakatuchukua tukiwa wengi, tukienda shule, tukasoma soma. Ile umang'aa ikabidi tena turudi mtaa. Mungu hata hajatutoa huku. Unabidi tu ujipe moyo, usipojipa moyo hata Mungu apendangi mtu amekufa moyo, juu atakupatiaje uhai na wewe mwenyewe unataka kujimaliza. Ukichemba ukiwa mtu mjanja, utaenda ufanye mambo yako. Juu kuchemba bado ndio ilitumanga tukashika kiwanja huko tukajenga hiyo nini ya kuuza grocery. Hao mabro waka upgrade, bado si tukaachwa tukichemba. Mimi jela nimeenda vile nimekuja hii mtaa. Tulikuwa tunatembea na watu kwa hii mtaa sahii tu huko hii Jenga. Unatembea na mtu ndugu yangu, na ule mtu yeye anaenda anafanya maovu juu mnatembea naye ndugu yangu, wewe unakuja unashikwa na hujafanya maovu. Wale masanse wako huko ndio wataamua vile utaenda, wanakuachilia ama wanapigia mama yako simu, anamwambia kijana asharekebika ama hajarekebika. Ndugu yangu ikukuwa rahisi. Kitu ya kwanza ukienda kwa street, kichapo na utapatana nayo. Lazima uende kwa street utii sheria za base. Sheria za base ni ngumu, huwezi ibia mwenzako. Ukibia mwenzako ama uwe mwenzako, watu wote wanakuvamia ndugu yangu. Inabidi tu ung'ang'ane na maisha. Uking'ang'ana hivyo unaenda ukijuana na watu, ukishajuana na watu mnakuwa mko kimoja. Sasa ndugu yangu unajua huko umekutana mang'aa wengi. Sasa ndugu yangu huko utaenda upatana na watu kama sasa vile nimekuambia ni ma street boy. Huko hivyo si ati juu ati ni shule ya vichwa ngumu, huko hata bangi watu wanavuta hata sigara. Ndugu yangu kwanza kabla tuanze kulala kwa hizo varanda, unaingia ndani ya gunia. Na ni noma juu watchman akikuja kupata ndani ya gunia ni war. Hadi kuna siku moja hata hawa jamaa waliamua. Hao mawatchman wametuzoea ni kuwatwanga. Juu mazingira iko huko ni noma ndugu yangu. Watu walikuwa wanashikwa na upele na kuhara mbaya sana. Korela.
Shida ilikuwa ni maji ama food ni mbaya?
Sasa ndugu yangu shida ilikuwa ni maji na food. Mi ndugu yangu kitu mbaya tu ishaitokea ni kushikwa tukapelekwa Central, na kabla tushikwe tupelekwa hapo Central Police Station. Ai ndugu yangu ile vita ilikuwa hapo ilikuwa noma. Majamaa akaenda kwa Cairo akajipaka shonde. Ndugu yangu watu walijipaka shonde wakaitiwa ile Land Rover ile ya zimamoto. Kichapo ilitembea ilikuwa noma ndugu yangu. Hata wewe mwenyewe huwezi ona ndugu yako anaumia ama mama yako, itabidi ujitume upate Kenya kutapata uende uduruksi msee. Juu kuna masaa utaenda kuduruksi msee hata akutusi ama akupiga kofi. Simuona hata hapo Uhuru Park, si kuna ile pango ile. Hiyo pango ukiingililia hapo ndugu yangu, kuna ya kwenda mochari na kuna ile ukifuata hiyo pango inakupeleka mpaka wapi? Gikomba. Azini una snatch juu unaona kuna wale wakubwa na mtu ako na ndevu, hawezi enda kuomba mtu do. Akiomba mtu do na ako na ndevu ataona anamuenjoy. Kama hujatahiri ndugu yangu huwezi kula na wenzako, watakupiga wakufukuze. Ukienda kuna bezi mingi tao. Kuna bezi ya Kerima, kuna watu hapo Ambassador, kuna watu huko chini Riverside, na kuna watu huko Globe, na kuna maboi wa West na Ngara.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa The Alfajiri Digital Space.
As usual, mimi naitwa Majani Chezo na leo nitakuwa nakuletea sasa ile story kubwa ambayo nilikuwa nimekuambia, na tuko maeneo fulani hapa ni Mukuru kwa Njenga, na niko hapa na brother ambaye ana story moja very very amazing. Tutapiga naye story moja mbili tatu, alafu utajifunza kitu kutoka kwake. First of all, kabla tuanze, kamera yako itakuwa ndio hiyo. Labda watazamaji wetu watakuwa wanashangaa tunaongea kuhusu nani. Maybe introduce tu jina, unaitwaje?
Kwa jina naitwa Kadamawe ama Mato. Na mimi ni mzaliwa wa Ungem. Nimezaliwa Ungem, nimegrowia Ungem. Mambo yakienda Fiongo, nikakuwa safara tao. Vile nimekuwa safara tao, nimeng'ang'ana nimeng'ang'ana ndugu yangu until leo ndo unaona tuko hapa. Yeah.
Umetupea a very very good brief. A very very good brief. Labda kuna mtu atakuwa anashangaa Ungem ni wapi? Ungem ni Kangemi ya?
Yeah man, Ungem ni Kangemi.
Kangemi ni kubwa sana. Najua Sodom. Yeah, basically mimi najua tu Sodom. Maybe ni Kangemi wapi exactly?
Geshagi. Yeah, Kangemi Geshagi.
Labda mtu anaweza taka kujua maybe how was your childhood? Uligrow kwa mazingira gani? Ni home ulikuwa na kakitu? Ilikuwa ni familia ina struggle ama childhood ilikuwaje? Mlikuwa na mother na Buddha? How was your childhood?
Mzae childhood ilikuwanga mawe, mzae alidedi. Kabidi bana tuende tu tao tukue masafara, tuanze tu huko hivyo tao tukakuwa machokosh. Tunang'ang'ana tukang'ang'ana. Mpaka wa leo ndugu yangu tumegrow ndo unatuona tuko tu hapa. Hata kazi tunapiganga tu ni hiyo hiyo tu ya kuokota maplanyo. Na tunaridhika ndugu yangu na ile kitu tumepata. Hatushiki mali ya watu. Na tunaamini Mungu yuko.
Before you went to the streets, labda home mlikuwa wangapi?
Ndugu yangu tulikuwa watano. Mmoja alifariki juzi, tumebaki wanne. Na bado tunang'ang'ana tu na maisha ndugu yangu.
Mtu anaweza taka kujua labda ulienda street ukikuwa how old?
Mimi nilianga street nikiwa 12 years brother. Ile unaangalia tu hivi mtaa unaona mtaa ni dimanga, mama anaumia na watu wenzetu wanaumia. Ukienda huko ile umepata ndo unaleta mnashare na hao wengine.
Pole sana kwa hiyo situation, na najua kuna watu wengi sana ambao wamepita through street na pia kuna watu hawajawahi kukaa street completely. Labda kwa faida ya mtu anatucheki, how is life in the street? Life ikoje? Survival, kudos, kula and such like stuff. Siko poa sana kwa Sheng, lakini don't mind, utaendelea tu.
Sasa mimi ndugu yangu kenye nakwambia, pia kwa street ni challenge juu ukipatana na wale watu wakubwa wakubwa, wakupata na doa na kunyang'anya. Inabidi una struggle, kuna msee utaenda umwambie ni aje, ukiwa mdogo unamwambia ni aje anko, si hata unibaia kalunch hapa. Nakuta mtu anakuabuse na kudharau. Inabidi tu kukikua kwa street ndugu yangu unakuwa tu na ile roho unang'ang'ana usife moyo.
Maybe ulikaa kwa street, that is Nairobi, kwa muda gani?
Nika kuanzia nikiwa hiyo miaka 12, nikakaa mpaka miaka 16, nikapatana na watu wengine wa Undugu Society, wakatuchukua tukiwa wengi, tukienda shule, tukasoma soma, ile umang'aa ikabidi tena turudi mtaa. Vile turudi mtaa tuling'ang'ana, masomo ikafika hapo ikaishi hapo ndugu yangu, tukacheza mpira, tukachukuliwa na timu ya Mathare, tukacheza cheza mpira, ila tu umang'aa, maisha ikafika hapo, ndio sasa wa leo hii tuko tu hapa ndugu yangu.
Labda nipate tu mtazamo kidogo. How did you get to the street na life yako kwa street ilikuwaje, mapokezi na life yako ilikuwaje for the first few weeks? Wewe ni mgeni, umetoka mtaa, umefika street, unakutana na a different type of lifestyle na nini. Life yako ilikuwaje, ulipokelewaje kwa street?
Ndugu yangu kukuwa rahisi. Kitu ya kwanza ukienda kwa street, Kichapo na utapatana nayo. Lazima uende kwa street utii sheria za base. Sheria za base ni ngumu, huwezi ibia mwenzako. Ukiibia mwenzako ama uue mwenzako, watu wote wanakuvamia ndugu yangu. Inabidi tu ung'ang'ane na maisha. Uking'ang'ana hivyo unaenda ukijuana na watu, ukishajuana na watu, mnakuwa mko kimoja. Unapata mmelala kando ya hizo vibizo hizo maduka zinakuanga tao. Ikifika asubuhi wewe unaamka unaenda zako. Na maisha bado tu yaendelea ndugu yangu.
Now, how are nights? Usiku zinakaaje? Like life ya usiku ikoje? Now that usiku tunajua sometimes kuna crime, kuna mvua, kuna baridi, kuna nini. Mna survive aje? Mmejifunika nini? Na wenye duka wanasemaje?
Ndugu yangu, kwanza kabla tuanze kulala kwa hizo varanda, unaingia ndani ya gunia. Na ni noma juu watchman akikuja kupata ndani ya gunia ni war. Hadi kuna siku moja tao jamaa aliamua. Hao mawatchman wametuzoea ni kuwatwanga. Sasa vile ndugu yangu tulianza kuwatwanga ikakuwa ni noma. Huwezi enda kulala kwa hizo nini, kwa hiyo varanda ama hapo kwa duka. Juu wenye duka ukienda kulala hapo, oh, akili yao inawaonyesha mmeenda kuiba. Na wewe umeenda kujiekelea tu hapo ndugu yangu. Ndio maisha isonge, tuendelee tu na hii maisha. Na si kupenda atuchekelee mtu, wewe uone mtu ati anabeba gunia anaenda kutafuta umchekelee. Anaenda kutafuta riziki ndio nini? Asiibe kitu ya mtu ndugu yangu, aitwe mwizi. Unakutanga watu wengi wakiona wewe ni chokosh wanakuwa na wanaanza mambo mingi. Unasema wengine hata usema ni kujifanya, si kujifanya. Hata wewe mwenyewe huwezi ona ndugu yako anaumia ama mama yako, itabidi ujitume. Upate kenye utapata uende uduruksi msee. Juu kuna masaa utaenda kuduruksi msee hata akutusi ama akupiga kofi. Na ukiwa mvumilivu unavumilia kenye unapata unaeka unapelekea mama.
Kuduruks ni kufanya nini?
Kuomba pesa. Kuduruksi ni kuomba pesa, unaenda hapo unamwambia anko ni aje? Si unipe hata kakobole ka 10. Ama unamkuta unamapproach unamwambia ni aye anko leo bana jo sijakula lunch. Nibaie lunch anko. Unaona? Hiyo ndio maana ya kuduruks.
Na sometimes kumekuwa na imani kwamba kuna watu ambao wanachukua watoto wanawapeleka street, watoto kutoka tu home waende street kuomba, wakikusanye pesa alafu jioni warudishe zile pesa. Labda time yenye uko street kulikuwa na such like a thing, watu wenye wako kwa street but ni fake, si watu wa street. Kuliwahi kuwa na such like.
Sasa ndugu yangu, ukienda kuna bezi mingi tao. Kuna bezi ya Kerima, kuna watu hapo Ambassador, kuna watu huko chini Riverside, na kuna watu huko Globe, na kuna maboi wa West na Ngara. Sasa ukienda huwezi kuja hiyo mambo ya fake, ukikuja huko atakutoa mbio akupige. Unaona ndugu yangu? Juu ukienda base, unafuata masharti ya base. Mi ndugu yangu hata vile unaniona mi niko hivi mwanaume, mi nimejitayarisha na pesa yangu. Juu bado base ukienda, kama hujatahiri ndugu yangu huwezi kula na wenzako, watakupiga wakufukuze.
Sasa wanajuaje hujatahiri?
Si lazima uwaonyeshe.
Ni sheria lazima mtu atahiri ndiye akae hapo.
Hiyo ni sheria ndugu yangu, lazima.
Na sasa kutahiri, unatahiri aje? Unapelekwa OC ama unatahirishwa aje?
Ndugu yangu unachanga pesa, unaenda OC, ukishachanga pesa, unachanga pesa yenye unajua hii mwezi mzima nitaenda nilipe nyumba hapo tu Mathare. Ukishalipa nyumba, kuna ule msee mmoja unaachiwa ende anakuangalia kama mzae. Unaendelea hivyo mpaka unapona. Na usipokaa base huwezi kaa kama hujatahiri ndugu yangu. Sheria ziko. Ukiua mtu pia wewe unauawa. Sheria za base ni hizo ndugu yangu.
Ukiua mtu wa street ama mtu yeyote?
Mtu wa street, mwenzako, pia watu wanakuua. Pia base kuna masharti. Hufai uibe kitu ya mtu, ukiiba kitu ya mtu, wanakutoa mbio.
Na kuna kuwaga na story fulani naona labda watu wa street wana snatch simu za watu na such like stuff. Nimeona kuna huyu jamaa anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu wa mazingira katika gatuzi la Nairobi. Nimekuwa naona anatimua watu kwa city, wanasema hawa vijana wana snatch simu za watu. Maybe kulikuwa na such like stuff, ama unaweza semaje kuhusiana na hiyo story? Is it true ni vijana wa street wana snatch watu simu?
Sasa ndugu yangu, kuna wale utakaa nao, oh, snatch watu. Si tulikuwa na snatch Psycho 5. Si unajua saa ya majira? Eh, hiyo ndo tulikuwa tuna snatchingi kitambo. Azini una snatch juu unaona kuna wale wakubwa na mtu ako na ndevu, hawezi enda kuomba mtu do. Akiomba mtu do na ako na ndevu ataona anamuenjoy. Watu wao snatch ndugu yangu. Si unaona hata hapo Uhuru Park, si kuna ile pango ile. Hiyo pango ukiingililia hapo ndugu yangu, kuna ya kwenda mochari na kuna ile ukifuata hiyo pango inakupeleka mpaka wapi? Gikomba. Una Gikomba pale samaki zumwago zile ziunuka. Unaenda unatokea hapo ndugu yangu. Wale wakubwa ndio wao snatch. Eh.
Now, labda wewe kama wewe wakati uko street between tumesema 12 na 16 years, the worst thing imewahi kukutokea ni nini? Kitu mbaya kabisa imewahi kukutokea kwa hiyo time?
Mi ndugu yangu kitu mbaya tu ishaitokea ni kushikwa tukapelekwa Central, na kabla tushikwe tupelekwa hapo Central Police Station. Ai ndugu yangu, ile vita ilikuwa hapo ilikuwa noma. Jamaa akaenda kwa Cairo akajipaka shonde. Ndugu yangu watu walijipaka shonde wakaitiwa ile Land Rover ile ya zimamoto. Kichapo ilitembea ilikuwa noma ndugu yangu.
What really happened? Watu wakajipaka shonde na, like ni nani huyo alijipaka shonde? Nani specifically?
Tulijipaka sisi wote, si ni sheria. Mmoja akisema tufanye hivi tunafanya wote.
Kwa nini mjipake shonde bro?
Si ndio bana ndugu yangu, tuone kama wale watu wakifungua ile mlango utaingia ingia nao juu wanaogopa mafi. Hata wewe mwenyewe nikikupaka mafi sasa utakimbia, au sio?
Hii mafi yenye mnajipaka mmetoa wapi?
Si choo iko ndugu yangu huko, unachota na ndoo unajipaka. Eh, ndugu yangu ni reality. Eh.
Hatari sana. Sasa turudi hapa kwa kushikwa. Sasa tukuje specifically kwa story yako. Ulishikwa kwa makosa gani? Ulifanya nini specifically?
Sasa mimi ndugu yangu, kulikuwa na ile COMESA. COMESA ilikuwa 98.
COMESA ni nini?
COMESA ilikuwanga ni kama summit. Unakuta nchi zote zinakutana ndugu yangu.
Oh.
Kuna gari mbili, kuna gari ilikuwa na bendera ya Kenya na Japan. Ndugu yangu, sasa hiyo gari ukishikwa unapelekwa Juvenile, ukiwa ni mkubwa unapelekwa Makadara. Si tulipelekwa JUVENILE Court.
Ulikuwa how old?
Sasa hapo nilikuwa nimefikishanga 14 years, kwa kuwa tuko underage. Sasa ndugu yangu pelekwa JUVENILE Court, tukapelekwa Approved school. Mara ya kwanza mimi nilipelekwa huko Mombasani, nilipelekwa huko Bosto. Huko ni mateso ndugu yangu, jueni kichwa ngumu. Hiyo ni approved ya wale watu vichwa ngumu. Kapelekwa huko mi nikahepa.
Ukahepa jela?
Nikahepa. Si huko tu ni jela ndogo ya watoi, si ati ni jela kubwa. Juu mazingira iko huko ni noma ndugu yangu. Watu walikuwa wanashikwa na upele na kuhara mbaya sana. Korela.
Shida ilikuwa ni maji ama food ni mbaya?
Sasa ndugu yangu, shida ilikuwa ni maji na food. Sasa uenda kula unga yawe unga iko na unga ukipikiwa hivi iko na matone tone ya black ni chungu ukikula iendi isonge kwa shingo. Eh. Eh.
Wah, tukuje kwanza hapa kwa juvenile school. Nimekuwa nasikia kwa kipindi fulani, mimi nimewahi kusumbua sana nyumbani nikikuwa mdogo, nimewahi kusumbua. Kuna kipindi karibu nipelekwe juvenile approved school, ilikuwa Kakamega approved school. Basi kidogo sana nipelekwe hapo, na mama yangu akaambiwa huyu mtoto ukimpeleka hapa ndiye atakuwa worse than vile yako. Hebu tueleweshe kidogo, ni nini na nini kinafanyika kwa hii shule? What happens?
Sasa ndugu yangu unajua huko umekutana mang'aa wengi. Sasa ndugu yangu huko utaenda upatana na watu kama sasa vile nimekuambia ni ma street boy. Huko hivyo si ati juu ati ni shule ya vichwa ngumu, huko hata bangi watu wanavuta hata sigara. Unaona ndugu yangu, utaenda huko upatane na mzee akwambia, "Chana hawa jamaa, wewe tuingie ingie tuhepe." Sasa huko hivyo ukienda inabidi wewe uchague njia, utaenda njia fupi ama njia refu ndugu yangu. Hivyo ndivyo kuenda ndugu yangu.
Njia fupi ni gani na njia ndefu ni gani?
Njia fupi ni ile unamwanikiwa hapa hivi, huko hivyo ukienda ukiona 14 years ama 12 mpaka ufikishe 18 years. Ukishafikisha 18 years, wale masanse wako huko ndio wataamua vile utaenda, wanakuachilia ama wanapigia mama yako simu, anamwambia kijana asharekebika ama hajarekebika. Kama hujarekebika unapelekwa jela kubwa.
Jela sasa hii jela ya kawaida.
Unapelekwa jela kubwa. Mimi hata huko Skusa bana ndugu yangu nimeenda. Huko Skusa nimeenda, huko ni noma. Huko ni kichapo na kulima ndugu yangu. Nakwambia unalima.
Na wewe ni mtoto?
Ndugu yangu nalima, kwani ukitoroka watu wakushike wa area. Wewe wakikurudisha unapatiwa mahindi gunia nusu, na hiyo mahindi wakikupatia ndugu yangu, kichapo utapokea, hutawahi toroka tena.
Now, before nikuje kuongea kuhusu vile ulitoroka hapa jela, kuna point hapa kidogo hatujapata vizuri. Kwa hii COMESA, ni nini exactly ilifanyika? Ni nini exactly mlifanya kwa hii COMESA?
Kwa COMESA ilikuwa hivi ndugu yangu. Sisi kwanza mara mingi tulikuwa tunashindanga area Uhuru Park na taa huku katikati huku area Ambassador. Ilikuwa ngazini wale wageni wanatoka ng'ambo wakikuja kuongelelea mambo ya biashara, eh? Hawataki kuona matone tone huko, wanaona tu ati machokoshi wanapita, na unajua hiyo ndio main road wakienda KICC. Sasa ilikuwa nini, watoe hii uchafu, wafiche nini, wafiche aibu. Hiyo ndio ilikuwa solution kubwa.
Sasa si ati kuna any serious crime mlikuwa mmefanya?
Hapana, ilikuwa ni hiyo sasa kuficha aibu ndugu yangu. Hakukuwa na crime.
Ulikaa huko ndani for how long before tufike hapa mahali pa kutoroka?
Huko ndani? Huko ndani mimi nilikanga tu wiki 2 nikatuka ingia ingia na mabeste wangu. Kuna mabeste wangu walikuwa washajua hiyo vako. Tukaambiwa tuende maji, si tulitupa ndoo na tukaruka fence tukaenda.
Ilikuwa tu that easy?
Ilikuwa easy juu huko wazini mtu achungwi sana. Lakini nimekuambia ukishikwa na majirani wenye wako hiyo area wakurudishe. Ai ndugu yangu, hata kutoka nje huwezi toka nje. Nyinyi mnakaanga mmefungiwa mahali. Wewe ni kiroma tu unaletewa. Na hiyo chakula unaletewa si full, ni nusu. Juu wewe ni mang'aa, ni kichwa ngumu. Hakuna hata kuota jua.
So wewe ulikimbia alafu ukashikwa ukarudishwa?
Mimi sikurudishwa, si tuliingia ingia, si tulitoroka tukajificha, tukaanza safari usiku tukapitia njia ya unajua Gitathuru? Kitisuru tukapita hivyo tukatokea Spring Valley tukatokea Westlands. Na tukafika ndugu yangu.
So ukarudi tena kwa hii hii Nairobi yenye ulikuwa umefukuzwa.
Hiyo hiyo Nairobi nilikuwa nimefukuzwa. Ndio nilirudi, tulikuwa tunalalanga huko area Riverside chini. Unajua area Riverside kitambo ilikuwa msituni msituni. Hadi kanjo yenye walikuwa wanashika watu wangefika huko. Juu akifika ndugu yangu ni kichapo.
Wanagongwa.
Mbaya sana ndugu yangu.
Now, how is life back to Nairobi? Sasa umerudi street, sasa umerudi round 2. Na umeshikwa na polisi, umepelekwa, ulikuwa umepelekwa kotini?
JUVENILE Court, koti ya watoto iko.
Now, wakati umetoroka huko, I think you are now a wanted man. Polisi waliendelea kukutafuta?
Huko hivi wakuendelea kutafuta juu ya nini ndugu yangu? Bado azin, ukiwa wanted man ukienda jela kubwa upotee, hapo ndugu yangu ndio unatafutwa, lakini ingine huwezi tafutwa sana juu ni approved, ni shule ya serikali.
So how is your life after umerudi sasa street? Ni kama sasa umerudi round 2. Round 1 imeisha vibaya, umeenda approved school.
How is round 2 sasa umerudi street, unapokelewaje? Unaanza kufanya nini for a living? Security yako ikoje?
Ukirudi round 2 unakuta hata wale mabeste wenye uliacha wakushikwa walipotea wengine, wanaku appreciate, wanasema achana na hao mafala wametuzoea, wanatushika eh? Wanakuja kutushika wakisema sisi ni tunaharibu tao. Unakuta yani as in ni challenge juu wale makanjo mwenye alikushika una mark, mkipatana na yeye ukimuona unamezesha wale wengine, unaonesha ni kubaya ndugu yangu, tuingie ingie. Na hadi hiyo tao ndio tumeenda hivyo, tumejua hadi na Wahindi. Mhindi anakuambia anakuja asubuhi kama umelala, anakuamusha.
Kama umelala kwa duka yake?
Hapana, kama umelala tu hapo nje, anakuamusha na kupatia maziwa na mkate azinile na anakupa moyo, sife moyo ndugu yangu. Unaendelea tu na ile maisha.
So tumefika hapa sehemu uko 16 years na saizi uko way far away from 16 years. How is life after? Uliwahi rudi jela tena ama uliendeleaje na life yako?
Ndugu yangu, kumeenda hivi, mimi jela nimeenda vile nimekuja hii mtaa. Tulikuwa tunatembea na watu kwa hii mtaa sahii tu huko hii Njenga. Unatembea na mtu ndugu yangu, na ule mtu yeye anaenda anafanya maovu juu mnatembea naye ndugu yangu, wewe unakuja unashikwa na hujafanya maovu. Nikashikwa nikapelekwa jela Industrial Area. Industrial Area kwenda, ule kijana yeye mwenyewe alirudi alikujanga, ule fala alikuwa ametuma nishikwe akisema nimeiba baiskeli, wakaongea na familia, wakaithirongori, mi nikaachiliwa nikarudi huku mtaa.
Now, between 16 years na ufike Njenga, how is life hapa katikati? Na how do you find yourself hapa Njenga from the street? Unajikutaje hapa? Nani anakuelekeza hapa ama hustle gani inakuleta Njenga?
Sasa Njenga ndugu yangu, Njenga tulikuja 97 vile tulitoka Kangemi, tumeendelea ndugu yangu huku Njenga. Mjapani ametujengea shule pale juu ya MCC. Tukajikakamua ndugu yangu, tukajikakamua, tukasoma pale tuliweza, hata kama tukufikanga hizo ma form 4, tukang'ang'ana tukang'ang'ana. Ndugu yangu akaweka kibanda hapo 97. Hiyo kibanda ilikuwa inauzangwa ni grocery. Tukang'ang'ana tukang'ang'ana ndugu yangu, grocery ikaisha. Sasa hivi wameweka workshop ya kutengeneza pikipiki na mabaiskeli. Mabrathe ndio wanang'ang'ana hapo ndugu yangu, tukitafuta riziki. Juu siku hizi mkono refu, ukileta mkono refu inakatwa, hata wewe unaelewa.
So life yako imekuwaje hapa ghetto now that usha move from the street umerudi Mukuru kwa Njenga? Na ni nini ilikufanya utoke tao ukuje sasa mtaani? Umekuwa unafanya hustle gani between 1997 na saa hizi? Ama before uanze kufanya hii hustle yenye unafanya leo, umekuwa unafanya hustle gani hapa katikati?
Mimi ndugu yangu, kuanzia kitambo, hustle yangu ni kuchemba.
Chemba ni kufanya?
Kuchemba ni kwenda ukiokota hizi maplastiki na makote. Hiyo ndio imekuwa hustle yangu ndugu yangu kuanzia kitambo. Hata wale mabro wangu wenye tumegrow nao, bro wangu wenye tumezaliwa nao tumbo moja, hiyo ndio ilikuwanga hustle. Kuchemba ndio imetulea ndugu yangu. Juu kuna mahali inafikanga unaona pia mama amelemewa na mzigo. Inabidi ile umepata kidogo, mna kila mtu akienda akikuja na mia mia, unapata unga imepatikana na ya kulipa nyumba.
Wewe ni first born ama last born?
Ai, mi ni wanne bana ndugu yangu. Kwetu tuko watano.
Now hii hustle ya kuchemba inafanyikaje? Unachemba wapi? Na wakati unachemba kuna kitu unatengeneza something substantial, labda pesa yenye inaweza kukusaidia kufanya 1 2 3 kwa maisha.
Sasa hiyo pesa ukichemba, kwa mfano ukichemba, kuchemba ndio inaleta financial. Ukichemba ukiwa mtu mjanja, utaenda ufanye mambo yako, Juu kuchemba bado ndio ilitumanga tukashika kiwanja huko tukajenga hiyo nini ya kuuza grocery. Hao mabro waka upgrade bado si tukaachwa tukichemba. Vile tuliendelea bado hiyo kazi tu ya vile hiyo grocery ilikuwa inaleta. Tulikuwa tunakaaga wote mahali pamoja, tulikuwa tumekomboa nyumba mbili, mama analala peke yake, sisi mabrathe tunalala wote. Na nimeona faida kubwa kwa hiyo kibanda ya grocery. Ndio ndugu yangu akashikana na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Tuishi wa Lungalunga. Tukafungua workshop yetu ya kutengeneza mabaiskeli na pikipiki, na hadi wa leo tu bado inaendelea ndugu yangu.
Now, ushakuwa mtu mzima na naturally tukishakuwa mtu mzima mara nyingi mtu anaanzisha familia. Labda at some point in life uliwahi kujipata sehemu yenye labda umeamua, okay, let me now get married, wacha nioe pia nianzishe familia nikuwe kama watu wengine. Labda mama anataka wajukuu, ameitisha wajukuu. Umejikuta kwa situation kama hiyo?
Sasa ndugu yangu, mi nilikuwa na mrembo hata sasa ako Soweto, mrembo mwenyewe ako na mtoto mmoja wangu kijana. Sasa ndugu yangu nikuulize swali, wewe unaenda kuhustle, ile pesa umeachia mrembo ya lunch, ndugu yangu ukikuja jioni unapata amelewa, badala ya kupiga mtoto wenyewe uwe. Si heri tu uachane naye aende juu ni mang'aa.
So kwa sababu ya pombe mkaachana.
Tukaachana hivyo ndugu yangu, na ni mang'aa, ni kichwa ngumu.
Hii ni kama mwaka gani hivi?
Hii ni kama kuanzia 2013, 2014.
And for 12 years ukaona, ah, my personal decision, wacha tu nisukume gurudumu.
Ilibidi juu ndugu yangu sasa wewe hata wewe saa hii kwa mfano uko kazi. Uende kenye uliachia bibi ya lunch, uende upate ndugu yangu bana bibi ako mlevi anakupikia na ako mlevi, unaweza chukua decision gani?
Itasumbua, itasumbua.
Itasumbua badala upige mtoto wenyewe uwe, unamuonesha we enda, ukirekebika unaweza rudi.
Na maybe at some point umewahi kuamua basi kutake responsibility ya huyo mtoto wenye mko naye na yeye, ama alikuachia mtoto?
Mtoto aliingia ingia na yeye, alihepa na mtoi. Sasa mimi kuna siku hata nimeenda huko hivyo Kayole kumwangalia, nikamkosa.
Na mtoto wako mara ya mwisho wewe kumuona ni lini?
Mtoto wangu mara ya mwisho kumuona ilikuwa tu hiyo 2014 mpaka wa leo hii.
Saizi ana kama miaka ngapi, ama wakati mnachana alikuwa na miaka ngapi?
Tuliachana alikuwa ashajua kuniita baba, alikuwa anatembea tembea.
Are you optimistic kwamba someday, one of these fine days, utakutana na mtoto wako na labda mkae tena pamoja na ureconcile na mama ya mtoto, life isonge?
Ndugu yangu mtoto akikuja tu si unamchukua tu. Si ni damu yako, usitupe damu yako iende.
Na labda mama ya mtoto mnafikiria mnaweza reunite, msukume tena gurudumu, labda muongeze watoto wengine?
Ah, hiyo haiwezi ndugu yangu. Ndugu yangu hata wewe unapenda mwili yako. Kitu ya kwanza, unapea mwili yako heshima. Wewe ujue mtu vile mlienda na yeye, vile mliachana alienda wapi. Unaona? Kitu ya kwanza hii mwili, ukishikwa na ukimwi ni hatari ama ni uongo?
Kweli kabisa.
Kitu ya kwanza unaheshimu mwili yako. Ukishaheshimu mwili yako, utaendelea, maisha itakuwa mzuri na itakuwa refu.
For the time umekuwa kwa streets, mtu akikuuliza out of experience, unaweza kusema what is life? What is life?
Hey, mi ndugu yangu sijui nakuambia aje. Life ni ngumu ndugu yangu. Ndio nimekwambia lazima ustruggle, ung'ang'ane, ndio ujue life nini. Juu huwezi sema mtu anakaa kwa estate na mtu anakaa ghetto, life hazitoshani. Hata ule unaona anakaa kwa estate, ako na challenges zake, na mwenye anakaa huku mtaa ako na challenges zake, na pia ule mwenye ako kwa street ako na challenges zake. Kwa hii life, kitu moja usife moyo. Ukikufa moyo, mambo itaharibika ama ujiachilie. Juu kuna watu wamekufa moyo, kazi yao tu wakipata pesa ni pombe, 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 anasema wacha hata ninywe pombe hadi nife. Hapo hata mbele ya Mungu uko na makosa, unafaa ung'ang'ane, ung'ang'ane mpaka umake it. Juu kuna watu wengi Wamekuwa kwa street, wamang'ang'ana, wengine wameangukia masponsa na maisha imeenda ikakuwa mzuri.
Labda kwa maisha umewahi fika some point ukasema, "Ah, nimeng'ang'ana ya kutosha, imechoka, afadhali ikae." Umewahi kujipata kwa situation kama hiyo?
Sasa mi ndugu yangu, mi sijaifika situation kama hiyo juu ya nini? Si tulikuwanga hata tukiwa tu bado kwa street tunapeana morale siku moja, Mungu hata hajatutoa huku. Unabidi tu ujipe moyo, usipojipa moyo, hata Mungu apendangi mtu amekufa moyo, juu atakupatiaje uhai na wewe mwenyewe unataka kujimaliza. Hata mbele ya Mwenyezi Mungu hiyo ni dhambi.
Mam bado ako?
Mamu yuko, ni mzee saa hii.
Saizi ako how old?
Saa hii ako 85.
Ako tu hapa hapa Mukuru?
Hapana, yuko Mukuru, ako Ocha.
Waliamua kurudi mtaani.
Ako Ocha. Hata kama amezeeka bado tunamtembeleaga na ni mkulima. Hata ukienda hiyo Ocha, hata nikiwa tu huku ni humpigia simu, namwambia ni aje madhe, sio 500 nimetuma hapo kwa simu, hiyo enda ununue sukari. Anafurahia, ndio unaona mwenzako anaweza ona wewe ni kama umemzidi ndugu yangu. Unajua siku hizi kuna hadi mapasta wengine. Sasa wewe ni pasta unahubiria watu, utasemaje nimekuzidi? Ama kama ndugu yangu vile ni msanii uanze kusema na siku hizi Tomaso ni msanii amenizidi. Amekuzidi na nini? Wewe ni mzembe, hufanyi kazi. Mungu hawezi kuletea kwa nyumba. Usiseme nimekuzidi na wewe ni mzembe. Inabidi tung'ang'ane ndugu yangu, ndio Mungu alete baraka.
Labda nikuulize swali controversial kidogo. I hope sitakuwa, kama nitakuwa nimekosea utanisamehea. Mtu akikuangalia uko na dredi, uko na dredi na huku ni ghetto, unapata? Na sometimes some people, not everybody, some people wana judge mtu ako na dredi ni mjanja mjanja. Labda watu wenye wanakujua huku ghetto wanakuchukulia aje?
Sasa mi ndugu yangu, hii ghetto nimegrowia huku. Hata kuna wale wazee wa kijiji huku, wote wanajua si tulisha reform, hatufanyi mabaya, lakini kitu kama ngwai anajua tunavuta. Jaba tunashikisha, pombe hapana. Saa zingine inakuangaje ukiwa huku mtaa, ukijua nani anaibanga, eh? Usikae karibu na yeye. Ukimuona amekuja pahali huko, ingia ingia juu mkishikwa pia unaweza wekwa kwa ile mix.
Mtu anafanya crime unaweza kumwambiaje?
Mi mtu anafanya crime, mi naweza mwambia ni mjinga sana. Juu saa hii mwenye anafanya crime siku hizi, utashikaje mtu wa mjengo mnyang'anye 200? Mnyang'anye 200 na ile simu ya button, hiyo ni ufala ndugu yangu. Mtu anafanya crime, inafaa tu mwambie afanye nini? Areform. Na akireform, sisi tuko na maboi wengi huku hivi mtaa siku hizi wamereform, wanaenda mjengo, wanapata kenye amepata, na ile kitu amepata ndiyo anaridhika nayo juu zile enzi ulishika pesa mingi za crime, hakuna kitu ulifanya, ni umalaya na kung'ara na starehe. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa crime, unaachana tu na crime na unaendelea na maisha ndugu yangu. Kuvunjika kwa mwiko si mwisho ya kupika ugali.
Street families zinaongezeka na watu vijana wanakuwa wengi sana street kila siku. Kuna huyu jamaa anaitwa Geoffrey Mosiria, bado nitamrefer tena. Geoffrey Mosiria amekuwa na idea kwamba vijana watoke sehemu fulani za street Nairobi waende sehemu fulani. Sijui unafikiria vijana wa street wawachwe tu wakae Nairobi City, hawatadhuru mali ya mtu, ama unafikiria vijana wa street watolewe kwa street wapelekwe sehemu maybe? What is your thought on that?
Sasa mi ndugu yangu naweza kuambia kitu moja. Si kuna shimo iko hapa alikuwa amekuja kufunga. Ule jamaa hafai afunge hii shimo juu ya nini ndugu yangu?
Kwanza unamjua?
Huyo jamaa alitupata hapo, akatuambia atakuja kufunga shimo. Wamama na vijana wakajaa ngori. Unajua ni juu ya nini ndugu yangu? Wamama walijaa ngori juu ukiangalia watu wengi wanafanya hiyo kazi ya takataka ni wale walikuwa wabaya, watu wamereform. Ukireform ndugu yangu, serikali bado inataka kukukulia. Kwa hivyo kuna haja gani ukuje ufunge mahali Riziki ya watu 500 iko, ati wewe unataka kufunga, watu waanze nini tena kuiba, waanze kuuawa. Hata kama uko na hiyo power kwa serikali, si uende uongee na hiyo serikali, uiambiaje yenyewe pale kuna riziki juu hata mimi nafanyanga kazi hapo kwa hiyo shimo yenye anataka kufunga, akisema si ni watu wa street anataka kufunga kazi. Sasa akifunga kazi, ndugu yangu, utakula wapi?
Amepeana reason gani ya kufunga hiyo shimo? Na hiyo shimo iko na nini? Ni dump site ama mimi sijui ni shimo ya nini?
Hiyo shimo ni dump site. Gari za takataka zinakuja zinamwaga hapo. Kwa hiyo shimo ndugu yangu ukienda utakosa yako. Kuliko kushinda huko mtaani nikipatana naye brother nikutoanishe, ni aje brother? Hata sijakula lunch. Si ufanye hivi, si ufanye mambo, unaona? Saa hii ndugu yangu hiyo mambo ya omba omba imeisha bana. Kuomba omba si mzuri, hata wewe unajua ukiomba omba watu yes, utanipea leo nipee kesho. Kesho kutwa utanipatia kweli? Eh, utanipatia. Juu utaona nimekuzoea. Kwa hivyo huyo mjamaa mwambie bana tu mtu mjanja huona na macho ambiaga.
Naweza ku make assumption kwamba sasa kufikia saizi umeishi the better part of your life kwa street, right?
Eh, jioni peta ni better life juu ya nini? Siwezi enda kuomba mutu. Kenye Mungu amenijalia ndio nashukuru nayo.
Leo hii mtu akitaka aseme ni aje, huyu jamaa mimi story yake imenitouch, imenigusa sana na naweza taka kubadilisha life ya huyu msee. Labda okay, sisemi ati lifestyle yako ni mbaya, unajua kila mtu anaishi, lakini mtu aamue aseme ni aje, nimeguswa na story ya huyu jamaa na nataka kutransform huyu jamaa into something else other than hii kazi yenye unafanya, labda ni nini kingine chenye wewe unaweza tamani kufanya kwa maisha?
Sasa ndugu yangu, unataka niambie hivyo, mimi hadi ukinipeleka driving, ama ni siwezi kataa, ama unipeleke kazi poa ndugu yangu, ndafanya. Juu mi sijajua Mungu hutuma malaika, ukipuuza malaika wa Mungu, wewe ndio utaumia. Eh, inabidi ung'ang'ane, ujiulize swali kama ule mtu amekuja na ameona hivi, eh? Kuna kitu ameona ndani yako ndiyo anafaa, au sio? Eh, hivyo ndivyo kuenda.
Umeniambia hapa nyuma unachapa ngwai tei,
Ate hii noma.
labda mtu anaweza uliza kwa nini huyu jamaa anachapa ngwai? Ni stress ama ni nini?
Sasa bana ndugu yangu, ngwai si mbaya, hiyo ni kitu natural. Hiyo ni natural.
It's made by nature.
Eh, hiyo utapata imeenda ati imepelekwa ati kwa chemical. Si unaona jaba? Si hata mogoka ile watu wanashikisha. Hiyo ni natural jia nini ndugu yangu, ni kama ile sukuma inapandwa pale kwa shamba, ina grow, ndio inakuja.
Labda as we summarize, unafikiria hii kazi ya kuchemba hii, unafikiria kuifanya mpaka lini ndio uachane nayo, ama unafikiria now this is my thing for the rest of my life?
Sasa unaona ndugu yangu, hii kazi ya kuchemba pia inakuanga na challenge. Si kila saa utapata gari imekuja ikiwa mzuri ndugu yangu. Inabidi ung'ang'ane. Ndugu yangu, acha nikwambie kitu moja. Unaona saa zile umeangukia pesa mingi umechemba, mtu mjanja hufanya hivi. Unanunua mabati mbili ama mabati moja unaweka mahali. Unaona ukinunua hivyo, unaziweka juu ya basi, wapi unazisafirisha geshagi, si ndio? Juu hata hii shimo sitaja jaa, ikijaa utaenda wapi? Unaona? Ghetto kama hii itajaisha. Si unaona vile hadi walitu challenge wakabomoa ghetto. Kwa hivyo ukiwa mtu mjanja, unanunua tu mabati moja moja, mabati moja moja, mabati moja moja. Ile siku utaona zimetosha za kwenda kujenga, ocha huwezi enda kununua miti. Labda ununue tu simiti ya floor. Na usimamishe nyumba yako na maisha iendelee ndugu yangu.
So retirement plan yako ni huku mambo ikikataa ama ikifika mwisho unarudi Gishagi.
Sasa mi ndugu yangu mi siwezi kudanganya. Mimi hii kazi ya kuchemba naishukuru juu mi hiyo shughuli nakwambia nishafanya. Unaona? Eh, nimeng'ang'ana nimeng'ang'ana. Mi niko na kao kangu nimejenga ocha. Ule ndugu yangu last born pia hao. Kila mtu ame ile nafasi kidogo kidogo tuliachiwa. Ndio tumejenga, kila mtu amejenga nyumba yake ndugu yangu.
Raundi hata kikaumana huku mtaa, washika tu gari na nguo zako na vitu zako unaenda ocha.
Huyu jamaa anaitwa Geoffrey Mosiria, tumemtaja sana. Unaweza kumwambiaje neno moja tu?
Mi ndugu yangu huyo jamaa tu naweza mwambia ache uasidi, ache tu mamorio wafanye kazi juu furaha yake yako kazi, ndio hatukatai yako kazi yake, au sio ndugu yangu? Yeye anafaa achie maboys pia wa struggle, wapate kenye wanapata kuliko wakuja wafunge shimo kama hii, watu waanze kuuawa bure wakienda kuiba. Na watu wengi wenye huu chemba nimekwambia wamereform. Anafaa pia aoneshe mfano mwema. Kazi huo jamaa ni kwenda akifuruga furuga, amefunga mashimo mingi ya takataka. Anataka gari ziende Dandora juu kuna weighbridge. Weighbridge ndio inaletanga mambo mingi, akuje kufuruga magari. Mtu mjanja huona utazama ambiagwi. Mimi naweza mwambia tu akiwa mjanja ache maboys wadhokome na ache mambo mingi.
Kuna huyu mtu anaweza kuwa amebambika na story yako na anataka akutafute. Uko na simu?
Sasa mi ndugu yangu simu yangu ileta hitilafu kidogo. Kwa hii masaa sina simu. Juu kuna simu nilikuwa napigianga by the way best yangu tukiwa naye huko hospitali. Niligonga ngoni gari nikienda operation tatu, niko na chuma hapa, niko na chuma hapa, hii mguu huku imeshonwa na waya. Pande hii hapa kwa ankle kuna borot. Sasa ndugu yangu mimi nilikuwa napigia best yangu Gregory simu huko Isiolo. Wale wa jamaa walianza kuinterest, sijui walifikiria mimi ni Alshababu ama mimi ni nini ndugu yangu. Sasa wakanizimia simu, mimi niko tu hivyo.
Polisi ama Safaricom?
Safaricom nilipigia mpaka customer care akaanza kucheka ndugu yangu, nikashindwa hii mambo gani.
Wah, asante sana kwa time yako na nafikiria watazamaji wetu wamekusikiza na wamekuona. In case mtu akikutafuta, mimi nitakutafuta, najua mahali pa kukupata. Guys, thank you so much for following up story ya huyu bro. Jina yake bado inanisumbua. Tukumbushe jina, umesema unaitwa?
Kadamawe.
Kadamawe, Kadamawe, the only Kadamawe. So until next time, enda pale YouTube, subscribe at Alfajiri Digital Space na tutafurahia sana. Thank you.